Much. Thank you, thank you Jesus. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naitwa Pastor Loise Ken, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Haleluya. Nataka tusikie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo.
Amen.
Mathayo 9. Nataka ufungue kitabu cha Mathayo 9 mstari wake wa 20. Ujumbe wetu wa siku ni kwamba nitang'ang'ana mpaka nimuone Yesu. Nimechoka na hali yangu, nataka kumuona Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sinisome tu. Wakati huo huo, mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12 akaja nyuma ya Yesu akaguza upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiguza tu vazi lake nitaponywa. Yesu akageuka naye alipomwona kama, binti, jipe moyo mkuu, imani yako imekuponya. Naye yule mwanamke akapona kuanzia saa ile ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuongea habari ya kung'ang'ania Yesu mpaka tumuone. Haleluya.
Amen.
Mwanamke aliyetokwa na damu. Nataka kuongea habari ya mwanamke ambaye alitokwa na damu kwa miaka 12. Huyu mwanamke alijaribu uchawi, akajaribu uganga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akajaribu madaktari venye aliwezeshwa, mali yake ikaisha. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu alikuwa anatembea tembea akifanya makubwa, anaenda Kapernaumu, anaenda Yerusalemu, anaenda Samaria. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwanamke akasikia habari za Yesu, akasema mimi nimechoka na kutokwa na damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mama ambaye hangetembea mahali popote pale, kwa sababu akitembea alikuwa anatoa harufu mbaya, alikuwa ananuka. Haleluya.
Amen.
Lakini kunuka kwake hakukumzuia kung'ang'ana. Nasema hali yako isikuzuie kung'ang'ania Yesu mpaka umuone.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka mtu atang'ang'ana katika hali yake, aseme nimechoka na hii hali, nataka kumuona Yesu sasa. Nimesikia habari za Yesu alivyofanya Kapernaumu, alivyofanya Yerusalemu, nataka kumuona Yesu.
Amen.
Sijui unataka kumuona nani ndani ya maisha yako. Sijui kama unataka madaktari, sijui kama unataka miti ni dawa. Nataka mtu atasema mimi nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu. Nimeona watu wa dunia ambao ni matajiri, wengine ni masikini, lakini hakuna anayenisaidia. Nataka hii hali yangu ning'ang'ane kwa umati mkubwa, niguse nguo ya Yesu, hali yangu irudi sawa. Mwanamke hakuwa sawa, hangetembea popote pale kwa sababu alikuwa ananuka. Hizi ndio ilikuwa sehemu yake kubwa kuwa rafiki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini napenda Yesu, maana ukimwendea atakukujia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukibisha utafunguliwa, ukiitana Yesu ataitika, maana yuko kwa ajili yetu.
Amen.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke akatokwa na damu miaka 1, 2, 3, miaka 12. Huyu mama alikuwa anasumbuka, alikuwa anavaa always kila saa na hakusaidika. Wacha nikuambie, kuna mtu anatembea tembea akifanya miujiza, mung'ang'anie mpaka umpate. Ng'ang'ania Yesu, ako na uwezo, watu hawatakusaidia. Ng'ang'ania Yesu. Madaktari hawakusaidia huyu mwanamke, wachawi walishindwa, waganga walilemewa, lakini aliposema nataka kuguza nguo ya Yesu, hata sina haja na Yesu aniwekelee mikono.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua wewe unataka tu pastor akuwekelee mkono, eh? Ndio uweze kupokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati utasema pastor nataka aongee tu, sauti yake popote ipo, nikisikia kila shida iondoke.
Amen.
Haina haja uwekelewe mikono. Wewe amua kung'ang'ania Yesu. Kama ni kiatu yake utaguza, ni sawa. Kama ni nguo utaguza, ni sawa. Kama ni mkono utaguza, ni sawa. Bora upokee muujiza. Bora upokee muujiza. Bwana kwa mwili wa Yesu, mavazi ya Yesu, viatu za Yesu zilikuwa zinabeba upako. Na ndiposa mwanamke akajua huyu Yesu nimesikia.
Hata kama ataenda Kapernaumu, tutang'ang'ana huko kwa umati mkubwa mpaka tuguze nguo yake. Hatuna haja Yesu atuwekelee mikono. Ndani ya watumishi kuna Mungu. Ni waongee kwa niaba ya mbingu. Miujiza yako ikuje.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha kungoja uwekelewe mikono na miguu hata ndio upate muujiza. Haleluya.
Amen.
Nataka watu wako na imani kama mwanamke huyu akasema, mimi nataka niguze nguo, mimi sina haja ingine. Haleluya.
Amen.
Nataka wewe useme sina haja ingine, mimi nataka kumuona Yesu. Hata kama niko peke yangu, hata kama hizi ni rafiki yangu, nataka kumuona huyu Yesu. Niguze nguo yake, niguze pindo yake, damu ikauke. Guza nguo ya Yesu. Haina haja ya kuwekelea mikono, haina haja ya ongee, niguze nguo yake, shida ziondoke, kilio ifike mwisho, mateso ifike mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguo peke yake. Wengine wanangoja atembee kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu wako na imani kubwa. Mwanamke akasema, mimi nataka kuguza nguo. Wewe unataka nini kwa Yesu? Wewe unataka nini? Haleluya.
Amen.
Unataka uwekelewe mikono na Yesu ndio upokee muujiza? Hapana, ni Yesu aongee. Ama anapotembea, guza mkono yake. Wewe guza nguo yake. Kama ni kiatu guza, utaweza yote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana Yesu ako na nguvu na uwezo. Nilimwambia ni sisi hatujamjua.
Yes.
Mwanamke alijaribu kila aina ya madawa. Hakuna chemist hakwenda. Hakuna mahali hakuingia.
Yes.
Akitafuta msaada.
Yes.
Mimi sijui wewe umetembea wapi na wapi ukitafuta msaada.
Yes.
Msaada utapatikana dunia hii, unapatikana kwa Yesu.
Yes. Yes.
Msaada wako uko kwa Yesu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Wacha kung'ang'ania watu, ng'ang'ania Yesu.
Yes.
Umati ni mkubwa sana.
Yes.
Lakini huyu mama anasema, nataka niguze nguo ya Yesu. Mimi sina shida ingine. Kwanza weka imani kwa Yesu ya kwamba kenye utaguza ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kenye utaambiwa na mtumishi wa Mungu, hivyo ndivyo utafanya. Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa inua mikono, wewe inua mikono juu, upokee muujiza wako. Haleluya.
Amen.
Maanake umati ni mkubwa na kila mtu anataka Yesu. Ni wewe ujue jinsi gani nitang'ang'ana mpaka nimuone. Umati ni mkubwa.
Yes.
Ni mkubwa. Maelfu ya maelfu wanang'ang'ana katika kina Peter, imeni wanazuia Yesu asiguswe na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akina Petro na Yakobo ndio bodyguard ya Yesu. Sasa wewe utapitia wapi? Wacha nikwambie, ni ung'ang'ane kung'ang'ana. Kama utainama chini ya watu, kama ni magoti utatembea nayo, kama ni kukimbia utakimbia. Kimbia mpaka uguze nguo ya Yesu. Ukishaguza nguo ya Yesu, kila kilio inaondoka, kila mateso inafika mwisho. Haina haja usumbuke, na Yesu yuko. Haina haja ukimbie kwa wachawi, ukimbie kwa madawa za dunia. Jehova yuko.
Yes.
Naongea na mtu ambaye amejaribu ameshindwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Umejaribu kuolewa imeshindikana. Kila mahali ukiolewa unatoka na watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa amua kung'ang'ana mpaka ushinde. Haleluya.
Amen.
Useme hii mlima ya kutolewa sio yangu. Nimesikia Yesu anaweza.
Yes.
Nimesikia Yesu anatenda.
Yes.
Nataka kumuona Yesu.
Yes.
Nikae na amani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana Yesu anayaweza yote.
Yes.
Na ni mfalme wa wafalme.
Yes.
Wakati wewe unashindwa, Yesu hawezi shindwa.
Yes. Yes.
Wakajaribu kumpiga mawe, akawahepa. Haleluya.
Amen.
Wakamtundika msalabani, akalia Eloi lama sabakithani, bado akakufa na akazikwa.
Yes.
Lakini hakwenda kukaa kwa kaburi.
Yes.
Alikuwa anakamilisha mishoni yake.
Yes.
Akaenda kuzimu.
Yes.
Akamwambia shetani, sikia sasa, nipatie ufunguo.
Yes. Yes. Yes.
Nipatie ufunguo.
Ufunguo, hakuna kinamshinda Yesu. Hehe. Hii mwanamke hataki kitu ingine, ni shida ya damu ikauke. Wewe ni shida gani umepitia? Ni miaka ngapi umepitia? Na Yesu yuko, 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 yuko kwa ajili yetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yuko. Wanafunzi ndani ya mashua wakaona mashua inatingishwa na upepo na maji imeanza kuingia, wakasema Yesu yuko. Yesu yuko kwa ajili yetu, tusiogope. Yesu Yesu yuko kwa ajili yetu, usiogope.
Yupo. Yesu yupo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi wakatetemeka, kina Petro wakaona maji inawamaliza. Wakati waliamsha mfalme, mfalme akaamuka, akaambia upepo nyamaza, maji tulia, mawimbi tulia.
Yes.
Meli haikuzama, mashua haikuzama.
Yes. Yes.
Ndio ninakwambia, kuna mtu ako karibu na wewe, kuna shujaa ako karibu na wewe, kuna mtu anapita.
Yes. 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 Yes.
Wacha kukubali apite, aende kwa Anyango, mwambie Yesu, nataka nikuone, niguse nguo yako, niguse kiatu chako, niguse nywele yako, nipate uponyaji.
Yes. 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 Yes.
Haina haja.
Yes.
Hey! Hallelujah.
Amen.
Yes, Jesus is able. Hakuna kinamlemea.
Hakuna.
Mawimbi inasumbua kina Peter, wanatetemeka. Haleluya.
Amen.
Usitetemeke. Hata kama jirani amesema utaona, mwambie nitaona Yesu, sitakuona mimi, naonaga Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama wanataka kukuweka chini, mwambie hamwezi niweka chini, kwa sababu hata mawimbi na dhoruba haikuweka mashua chini.
Yes. Yes. Yes.
Hey, aliye ndani ya Yesu hatawekwa chini, maana our Jesus ako na nguvu, anaitwa Jehova Kibao.
Yes. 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 Yes.
Hehe. Zakayo alikuwa mfupi na ni mtoza ushuru. Haha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nakwambia kuna watu wanataka kumuona Yesu, na sijui kama wewe ni baadhi ya wao. Wewe sijui kama umeamua kumuona Yesu ama umekaa tu unaangalia wengine wakienda kumuona Yesu. Wacha kukaa hapo, inuka, tafuta Yesu, anapatikana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Zakayo alikuwa mtoza ushuru, hakuwa na shida ya kifedha, lakini haja yake ni kumuona Yesu. Haja ya Zakayo anataka kumuona Yesu. Wewe unataka kumuona nani? Unataka kuona anko yako, unataka kuona mama yako, hawatakusaidia. Zakayo mfupi akasema, nataka kumuona huyu Yesu, nataka kumuona huyu Yesu. Habari zake nimezisikia, hata kama mimi ni mtoza ushuru, nataka kumuona huyu Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na fedha, alikuwa tajiri. Neno inasema alikuwa tajiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawacha akakosa kuona utajiri, akasema sioni mali, sioni fedha ambazo nimekodi mpaka watu, nataka nimuone Yesu.
Yes.
Haha. Wewe umepata tu kidogo, umeacha Yesu. Nataka tumtafute Yesu penye ulimwachia. Bwana asifiwe.
Amen.
Utafute mpaka umuone, kwa sababu bado anainua, bado anabadilisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Zakayo akasema mimi nataka kumwona huyu Yesu. Hakuona utajiri, hakuona penye ako na tupesa kwa kwenye anafichanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema haja yangu kubwa mimi si pesa niko nazo, nataka kumuona Yesu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe sijui unataka kumuona nani, sijui umebarikiwa, unaona umefika, bado unahitaji Yesu. Haleluya.
Amen.
Zakayo akasema mimi huyu ni mkuyu na nimesikia anapitia tu hapa, nataka kupanda mkuyu. Angalia mwanaume mzima, mtu ni tajiri, anapanda mkuyu ndiye amuone Yesu. Haleluya.
Amen.
Wewe unataka kumuona nani katika maisha yako? Kama ni mkuyu tutapanda, wacha tupande. Kama ni kung'ang'ana, Huyu anataka kumwona Yesu. Wakati Yesu alifika hapo, akasikia, akahisi kuna mtu ananihitaji, kuna mtu anataka kuniona. Haleluya.
Amen.
Akaangalia kwa mkuyu, akamwambia Zakayo, shuka, mimi ni mgeni wako leo. Haleluya. Ndio ninakwambia, hata mwenye dhambi akitafuta Yesu, Yesu atapatikana.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Na akaokolewa. Watu wakaanza kunung'unika. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu anakaa na watu wenye dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu amekuja kuokoa na kuponya na kuinua. Haleluya. Na kurudisha watu kwa Baba.
Amen.
Hajakuja kwa waliookoka, amekuja kwa wale hawajamtambua.
Yes.
Akina Zakayo wamuone Yesu.
Yes.
Ndio acha nikuambie, nataka mtu anataka kumuona Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Kama ni mkuyu panda.
Yes.
Wacha watu waongee.
Yes.
Na kuna watu walisema huyu ni mjinga, ako na pesa na anapanda mkuyu, ati anataka kumuona Yesu. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine si utajiri, wakati mwingine si fedha mingi, kenye inatakikana. Kuna wakati unafikanga unasema mimi nataka Yesu. Haleluya.
Amen.
Unaweka mali kando, unaweka utajiri kando, unaweka magari kando, unasema leo nataka nitembee mpaka nimuone Yesu.
Yes. Yes.
Unaweka friji zote, unafungia chakula, unasema naenda mlimani nimuone Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Kama tutapanda milima, tutaenda misituni, tutaenda kanisani, sisi haja yetu kubwa ni kumuona Yesu.
Yes. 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 Yes.
Haha. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wakishiba hawezi kufunga. Haleluya.
Amen.
Kama ni kuku tutaziweka kwa mafriji tufunge. Tuambie watoto kuleni. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka tumuone Yesu. Haleluya.
Amen.
Na Zakayo wakati Yesu alimwangalia akamwambia shuka. Sasa wewe si ufanye kitendo yenye Yesu atasema kuja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zakayo akasema mimi nataka hiyo jina kumuona tu Yesu. Nataka nimuone. Sijui unataka kuona nani? Sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sijui unaendaga kanisa kuona mchungaji, bibi ya mchungaji, ama unaendaga tu kwa sababu ni Jumapili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tubadilishwe mawazo, tujue ya kwamba haja yetu kubwa si kuona pasta. Haha. Ukienda kanisani wacha kwenda ati mimi naenda kuona mchungaji. Enda uingie ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni hema ya Mungu, ingia hapo. Sikia venye mtumishi wa Mungu anasema. Chukua. Hata kabla ya kuwekelea mikono, miujiza yako inatendeka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ukitaka kutendewa usidharau mchungaji wako. Heshimu yeye. Haleluya.
Amen.
Ninaambiaga watu hata kama ako na madefu inafika hapa kama ile ya kina Musa na kina Joshua. Haleluya.
Amen.
Your servant mwenye anako mbele yako kama ameitwa ni mchungaji, musikie. Yeye anasimama kwa niaba ya Mungu.
Amen.
Utaona Mungu na macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautamuona na macho. Ndio ninakwambia haina haja. Oh, Yesu unakimbizana na Yesu. Haina haja ati Yesu niwekelee mikono. Yesu paka mbili zimekuja kwa nyumba. Hey, Yesu, Yesu, Yesu uko wapi? Pita, wacheni nipite. Wacheni na kina Pita. Wanapiga Yesu gadi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe sema nitapenya penya, nitaenda kama panya, nipige magoti ndani, bora tu niguze kitu moja ya Yesu, nipate muujiza.
Yes.
Wewe unafikiria kina Pita watakubali uguze Yesu? Haleluya.
Amen.
Ni wewe ujue nitatumia njia gani nipokee muujiza wangu. Ni kuomba nitaomba, ni kufunga nitafunga. Haleluya.
Amen.
Ni kulia nitalia, ni kumwabudu nitamwabudu. Njia yoyote ile itafanyika, tupokee kilicho chetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usisaidiwe na mtu. Mwanamke hakuambiwa na mtu ati wewe fanya hivi, guza nguo ya Yesu. Hapana. Aliamua, alifanya hivi, alitunga kitu yake. Akasema mimi mwenyewe sina haja hata na Yesu sana. Kama ako na nguvu nitaguza tu nguo yake. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu alimsaidia kusema. Mambo ingine inatakaka unajitokeza. Haleluya.
Amen.
Daudi
Amen.
Huyu ni pastor. Anasema tuinue mikono juu, tunapokea muujiza. Haina haja hata aombe sana, nilishapokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Kenya inafanya tusitetewe, tunaenda kutafuta Mungu na dignity. Nataka leo pastor aitishe fire 10 ndio nianguke chini nipone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaweka mapasta wanakoda kukoda. Pastor akiingia kwa kanisa kuna kitu kingine. Fire, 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 moto. Anaongea mpaka na mother tongue. So acha kuchokesha mchungaji. Kuja kwa kanisa ukijua unataka kupokea kutoka kwa Yesu. Hata ukiingiza kwa mguu kwa kanisa, muujiza inakukujia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiingia kwa geti ya kanisa, hata kama pastor hajaingia, unaanza kupona. Uliingia kama mguu inakaa hivi, sasa inatembea. Kwa sababu, haleluya.
Amen.
Kwa sababu hutaki pastor, unataka mwenye ako kwa hiyo eneo. Mwenye anabebagwa na pastor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambaye ni Yesu wa Nazareti. Haja yangu kubwa ni kumwona Yesu, ni kumwona Yesu
wa Nazareti.
Haja yangu kubwa ni kumwona Yesu, ni kumwona Yesu Haja yangu kubwa ni kumwona Yesu, ni kumwona Yesu Haja yangu mama, haja yangu kubwa ni kumwona Yesu, ni kumwona Yesu Haleluya.
wa Nazareti. wa Nazareti. wa Nazareti. Amen.
Unataka kumwona Yesu, inuka kwa miguu yako. Inuka tu, inua mikono juu. Nataka niombe na wewe. Inua mikono juu. Na wale wanaoniangalia kwa televisheni, inua mikono tu juu. Niombe na wewe upokee muujiza wako. Upigie Yesu leo. Kama umekuwa ukimtamani, tunataka tukusukumie huyu Yesu leo atende muujiza.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Tunakushukuru maana unaweza.
Yes.
Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akasema anataka aguze nguo yako na damu ikakauka.
Yes. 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 Yes.
Kuna mtu anakutaka Yesu.
Yes.
Popote ulipo Jehova, wacha ukashuke na ukamtembelee.
Yes. Yes. Yes.
Wale wamefika mwisho wao, wanaona wanazimia, wanaona magonjwa inawamaliza.
Yes. Yes. Yes.
Kama uliponya ule mwanamke, huyu mtu anayeniangalia, anayenitazama, wacha akapokea muujiza.
Yes. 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 Yes.
Pokea muujiza wako.
Yes.
Pokea kubarikiwa.
Yes.
Pokea uponyaji.
Yes.
Pokea madaraka kazini.
Yes.
Pokea salary increment.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Zakayo akataka kumuona Yesu.
Yes.
Na alipomuona, maisha ikabadilika.
Yes. Yes.
Nasema Yesu wa Nazareti, ukabadilisha maisha ya Zakayo.
Yes. Yes.
Badilisha maisha ya mtu ambaye anaona hawezi, akaweze kuweza.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu Mungu uliweza.
Yes.
Na hata hapa unaweza.
Yes.
Na hata saa hiyo ingine utaweza.
Yes.
Tunakushukuru maana umetusikia.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu.
Yes.
Nimeomba na nimeamini.
Amen.
Nataka mtu anataka kuokoka aseme nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, niondoe kwa kitabu cha mauti, niandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka Yesu, na nitakufuata wewe, nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu. Nimeokoka na kuamini. God bless you so much. Mungu awainue na watende mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Si tutang'ang'ania Yesu mpaka tumuone. Hallelujah.
Amen.
Don't sit back kwa sababu wanasema huwezi. Ng'ang'ana kabisa, Yesu yuko kwa ajili yetu. Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu yuko atatenda na atatenda, na wataona ukiinuliwa, ukibarikiwa na ukienda pale.
Ninawakaribisha kwa mkesha siku ya 31st December, usiku mzima tutakesha hapa tukiruka mwaka, turuke mwaka na Mungu, na Mungu anene nasi venye alivyonena nasi mwaka jana. Yale unabii yote Mungu aliyonena nasi hapa mwaka jana yote yametimia. Hata El Nino ilikuwa miongoni mwa yale Mungu alisema kwamba tuombe sana, kutakuwa na mvua mingi ya mafuriko na itamaliza watu, itamaliza mifugo, itaharibu rasilimali. Tumeyashuhudia, na sasa tunaomba Mungu aipunguze, sio ikatike, ipungue, ndio pia kuwe na chakula. Tumeyaona haya yote matendo ya Mungu. Na mwaka huu Tarehe 31st uweke kwa diary yako, ukuje na rafiki yako, invite a friend, come na yeye tushirikiane kwa kumsifu Mungu na Mungu atutembelee kwa njia ya ajabu. I welcome you to that prophetic kesha, kesha of anointing, kesha of deliverance in Jesus Winner Ministry Kisumu. Karibu sana, karibu sana. Tutakuwa na bendi ambao zimekuwa zikija kila mwaka, bendi ya watoto wetu wanaosomea muziki. Tutakuwa na bendi ya kutoka Kenyatta University main campus inaongozwa na pia bendi ya kutoka Kabarak University wakiongozwa na Newton Sami na Sami K. Hao wawili ndio viongozi wetu wa hizo bendi, watakuja hapa. Tutakuwa na Kenyatta University Band, tutakuwa na musician from UON, KU na hata pia the KCA na hata Strathmore. Wote watakuwa hapa. Kuja tumsifu Mungu, si kutumbuika, ni kumsifu Mungu. Kuja tushirikiane, sifu Mungu. Tukiruka mwaka, tuanze mwaka na Mungu, na Mungu atawatenda mema. Ni saa ya matoleo na ninataka niombee matoleo. Wewe uliye nyumbani, inua simu yako ya rununu juu ili ukaweze kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu atakubariki uliye kanisani. Inua pia toleo yako juu, niweze kuomba na Mungu atawabariki. Inua, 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 inua. Uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798204814. Pia ukitaka kutupigia simu utupigie na utatupata kwa hiyo nambari, but don't flash. Usijaribu kupiga kama una haja. Wacha yule ako na haja apige asaidike. Kama wewe una haja unajaribu kujua ni nani anaongea ni nini, wachana nayo, haikusaidii. Wacha wale wako na hitaji wapige na watabarikiwa. Nataka niombe sasa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya ukuu wako, uwezo wako. Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, pata Baba kuwabariki na kuwainua na kuwatenda makubwa, maana wewe ni Mungu wetu na ni Baba wetu. Bariki hizo toleo zote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini. Let your giving trigger your blessing today in the name of Jesus. Na sasa sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu, tuko Kisumu. Ukiwa town ya Kisumu, panda gari nambari 7 ama nambari 7 11 ikulete mpaka mwisho wa gari namba 7 inaitwa Car Wash Stage. Hapo mbele yako kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekualika kwa ibada zetu siku ya Tuesday, tunaanza saa 1 mpaka saa 3. Pia Wednesday tunaanza saa 1 mpaka saa 3. Hizo ni saa za asubuhi kwa sababu ya wale wanaenda kazi. Jumapili tunaanza saa 1 mpaka saa 6, a one all inclusive service. Tumekukaribisha that you be a blessing unto us and we be also a blessing to you. Hadi wiki ijayo tukutane kwa mtandao huu. Shalom, shalom.